Islamic pamoja na ndugu zetu. Na jana kwa upande wangu tulianza risala hii Al-Islam ala muftaraqi turuqi, Uislamu njia ya panda, na khulasa na ufupisho wa yale ya jana tuliyozungumza. Sheikh amefanya takdim na mukaddima na kuonyesha ya kuwa ikhtilafu nyingi katika itijahat na mielekeo mbalimbali, mpaka anafikia Muislamu anasimama hali ya kuwa ni hair mutaraddid, hajui la kufanya, kama vile mtu alofika njia ya panda alafu hajui njia gani itamfikisha aendako, kwa anabakia anasimama, labda asubirie mtu aje aanze kumuuliza, amwambie bwana, wewe kama wataka kwenda huku au sehemu fulani, njia ni hii, kwa sababu ni njia ya panda, njia ni nyingi, hii imekwenda huku, hii imekwenda huku, haelewi, yuko round about, haelewi. Kwa shekhe akaonyesha njia ya sawa ni kuwa juu ya yale aliyokuwa nayo Bwana Mtume alayhi salatu wassalam na masahaba zake, na akatoa hadith, innahu man ya'ish minkum sayara ikhtilafan kathira. Vile vile akatoa hadithi ya Ibn Mas'ud, khatta lana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khattan. Vile vile akasoma aya, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Vile vile akasoma aya au akaandika aya, wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Kisha shekhe akatoa kwa njia ya mifano baadhi ya itijahat, akaanza na itijah ya fiqh, akasema kuna watu wa pande mbili. Kuna watu wao katika upande mmoja wamefunga masala ya ijtihad na wakaona kwamba njia ya sawa katika fiqh wewe ni kufuata tu kibubusa, uwe ni muqallid. Analosema shekhe, kama wewe ni mshafi, vitabu vya kishafi mashekhe wakieleza kadha, basi wewe fuata hivyo hivyo, na mlango wa ijtihadi umefungwa. Huu ni mtazamo katika itijah hii ya fiqh, katika moja ya mitazamo ni huu. Mtazamo wa pili ni wale waliofungua mlango wa ijtihadi mutlaqa, ikawa mtu yoyote aweza kujitahidi na kuzungumza katika dini, hana elimu, hana ala, hana nyenzo za kuweza kufanya istinbat katika aya au hadith, lakini pia akawa naye huyo pia naye ni nani? Akawa naye pia ni shekhe, anaweza kutoa fatawa. Na shekhe akaeleza njia ya sawa katika hizi, hii pia ni si sawa. Njia ya sawa, Waislamu wamegawanyika sehemu kuu ngapi wazee? Mbili, kusema jana. Imma mtu atakuwa ni alim naye ana wadhifa wake, kazi yake alim ni kutazama katika Qur'an, kutazama katika Sunna, na kwa sababu ana nyenzo za kuweza kumsaidia kutoa hukumu, basi anatoa hukumu. Na kundi la pili ni kundi la watu wa kawaida wasiokuwa maulama, ambao wadhifa wao ni kuwauliza wale wanafanyaje, wanaojua. Tumeelewana? Kwa mtu madamu yeye si alim, wajibu wake ni kuuliza anayejua. Imma huyo anamuuliza labda ni talib ilm ambaye ni safir, ni balozi wa wanachuoni, anaweza kurejea fatawa za wanachuoni, akasoma vitabu akakujibu, au ukaweza kumuuliza alim mwenyewe moja kwa moja. Hii ni itijahi ya mwanzo. Itijahi ya pili tulioisoma ni al-ittijah al-hadari, mtazamo wa kitamaduni na kimaendeleo. Kuna watu pia katika hapa Hawajui la kufanya. Imma kuna watu wanaona kila kitu tamaduni na maendeleo yanatoka kwa magharibi, hiyo ndio dini au ndio maisha. Ili uwe msasa uwe umeendelea, uchukue kila kitu kutoka kwa magharibi, na hii pia si sawa. Na kuna upande mwingine wanaona kwamba mambo ya teknolojia, mambo ya magharibi yote ni bid'a. Kama ni usafiri, wewe panda punda. Mambo ya simu na vitu gani, tuandike barua tu kama zamani ipelekwe basi. Tukasema hizi zote si sawa. Wale wamefanya tafrit, kundi la mwanzo, kundi la pili limefanya nini? Al-ifrat. Wale wamefanya jafaa au wamefanya ghulu. Na njia sawa ni kuchukua katika utamaduni au mambo ya kimagharibi na maendeleo yote na teknolojia, uchukue kile ambacho kinaendana na sheria au hakikhalifu nini sheria. Kinachopingana na sheria tukiache, kinachokubaliana na sheria au hakipingani na sheria katika teknolojia, hicho tunakifanyia kazi, tunapata faida kutoka katika kitu hicho. Huu ndio mtazamo wa sawa katika itijah hii ya pili ya kimaendeleo. Huu ni khulasa yale ya jana ambayo tuliyazungumza. Ama leo tunaingia katika al-ittijahu da'wi, mtazamo na mwelekeo wa kidawa, ambao hii ni sehemu muhimu sana hasa kwa watu wa Mwanza. Maana huku kuna mtazamo wa kidawa jumlatan, kanda za huku. Wayashtamilu ala iddati subuli, ala iddati subuli, na mtazamo huu umebeba ndani yake njia mbalimbali atazitaja Sheikh. Iddati subuli, kuna njia mbalimbali ndani yake. Idda kwa maana kuna njia nyingi. Fahunaka يقول الشيخ risala ya Sheikh nani hii tumesema? Sio Bazmul, tutaja jina lake. Bazmul wako wawili. Sio mnataja tu Bazmul, nani huyu? Mpaka mmefunua au sio? Mimi mpaka kageuza aibu. Kwa jana mlifunika, sijui kama watu wanafanya muraja. Nafanya muraja au tendo imetoka semina. Imekwisha, ilikuwa za hela, baadaye unapewa bahasha. Tayari natoa kwenye semina na bahasha yangu hii hapa. Hapa pana hela, nyinyi ndio mtatoa. Sasa mtakiwa haya mlosoma mpate faida, sio semina za kuku hizi. Una semina ya kufuga kuku. Ndio umesoma hivi, kuna wenzio hiyo risala hawaijui kama. Au sio? Fahunaka man la yara sabila lid'wa, kuna watu ambao hawaoni njia ya da'wa illa an tariqi aljamaat, isipokuwa njia ya da'wa ni kutengeneza makundi. Fadhahaba yaqulu bil ahzab, kwa hiyo akaenda huyo katika hao wenye mtazamo huo, ikawa anazungumza masala ya ahzab, vyama, yule tablighi, sisi tuna amiri wetu, yule ikhwanul muslimun wana viongozi wao, wale hizbu tahariri wana kiongozi wao, wale kadha wana kiongozi wao. Kwa ikawa sasa hawa mtazamo wao wanaona dawa haiwezi kwenda mbele, lazima tuwe na jamaat, tutengeneze jamaa, makundi mbalimbali. Wayaqad alaiha alwala walbara, na ikawa wanafunga, aqada ni kufunga, ikawa wanaeka kama vile mkataba ya alwala walbara kupitia kundi. Na tablighi wenyewe kwa wenyewe wanajuana, ikawa mapenzi yao ukiwa tablighi ndo anakupenda. Sasa niliwahi kutoka na kadha hivi, fikra vipi, wana maneno yao, fikra na juhudi vipo, kijuana tu ile misingi yao, alwala walbara, kupendana, alwala walbara na kuchukiana ni kwa msingi wa chama chao na taratibu ya chama chao. Ikhwanul Muslimun nao vile vile ikawa ili mtu apendwe na achukiwe ni kuwa yupo ndani ya chama atapendwa, akipinga chama chao mtu huyo anachukiwa. Kwa ikawa alwala kupendana, walbara na kuchukiana ni kwa misingi ya nini? Ya jamaa. Na huu ndio uhizbia, huu ndio uhizbia. Ukisikia uhizbia ndio huo ambao wanao mpaka kama vile Ansari Sunna, Ansari Sunna. Haya ni mambo kwao ndiyo mambo ya kawaida. Kuna wanachama hai, wanachama wafu. Atakayeingia kwenye mkutano wa kumchagua mudiri wa chama hicho awe lazima analipa hela ya wanachama, awe na kadha. Alwala walbara, japokuwa sasa hivi kwa sababu ya dawa wanataka kujibabadua, na sisi tunawaambia kama mnataka kutarajaa, mtarajaa watu waelewe mlikosea, lakini mlibagua watu. Taasisi ya Ansari mathalan kule Tanga haiwezi kusaidia madrasa yoyote ambayo yajinasibisha na sunna. Wao wanajinasibisha na sunna. Sasa ziko madaris ambazo ziko sio masalafi, lakini zinajinasibisha na hiyo sunna, haiwezi kusaidia hata mshahara wa mwalimu mmoja, japokuwa wao watakuwa na hela kwenye maakaunti. Haiwezi kuja msaada ukasema upelekwe kule, kwa sababu msingi wa kusaidiana, misingi ya taawun kwa wao ni kwa mujibu wa nini? Wa chama na taasisi au ile jamaa. Hii ni uhizbia. Kwa kama wewe waona una mashaka na uhizbia wa Ansari Sunna, basi wewe hujui maana ya uhizbia. Hizbia ndio huo. Hizbia ndio huo. Watu wanatakiwa msingi wa kupendana na kuchukiana ni dini. Madamu mtu huyu anafuata kitabu, anafuata sunna, anafahamu salafi salih, huyu ndugu yangu. Amekhalif basi, si kwa sababu ya chama, si kwa sababu ya jamaa. Ikiwa ni kwa sababu ya jamaa, huo ni uhizbia. Na hapo tuzungumza katika dini. Ama uhizbia wa vyama vya siasa uko wazi, uchama huo. Watu wanatukanana, wanauana sababu ya siasa. Huo uko wazi na uharamu wake. Tuelewana vizuri. Hamna wanasiasa huko. Kuna kwenye mavyuo kuna vyama na viongozi wake. Mara kuna Chadema, kuna Ukawa. Na huo ni uhizbia. Na huo uko wazi, haramu. Watu kawachukiana, hakumpa mkono, kakataa mkono wake. Sasa kwa nini kakataa mkono? Na huyu tukitizama jina Muislamu na huyu Muislamu, na hawa waswali waswali, kwa nini kakataa mkono? Jibu. Chama mambo ya chama kuonekana sio mchezo, jemedari kakataa mkono. Uhizbia huo. Kaje bwana akiingia tu watu wote watoka. Mbona mwachukiana kwa sababu ya mambo ambayo si dini, na mwapendana kwa mambo ambayo si dini? Huo ni uhizbia. Kwa kwenye siasa uko wazi mno, lakini kwenye dini umejificha ficha, watu wengine hawaufahamu. Kwa umo jamaa yoyote ikiwa watu wanapendana na kuchukiana kwa misingi au katiba au taratibu ya hiyo jamaa, huo ni uhizbia tosha. Na uhizbia upo kwenye BAKWATA, upo kwenye Ansari Sunna, upo kwenye Ikhwanul Muslimun, upo kwenye Hizbu Tahariri, upo kwenye Tablighi, upo kwenye Ibadhi na wengineo. Maibadhi kuna makabila maalum ndio yatachukua uongozi. Miongoni mwa hao ni makabila ya Abdussalam. Hizbia wazi kabisa. Mwingine golo, kuna golo atakuwa, kuna golo mweusi atakuongoza katika istiqama au taasisi ya kiibada. Golo huyo ni nani? Tajeni mmoja. Golo mtu mweusi yani nakusudia, wengine hawaelewi maana ya golo. Ni Waarabu. Ni hatimiliki ya Waarabu tena Waomani. Au si? Uhizbia. Sasa sisi tupinga hivi vitu. Sisi tupendana na kuchukiana kwa sababu ya dini. Kwa sababu hili si sawa umelitenda au waliitakidi, basi sisi tuna albaraka kwa mujibu au kwa kiwango cha kile lile ambalo wewe umelikhalifu. Na kama ni kafir huyo hatuna alwala kabisa. Na kama ni Muislamu kuna alwala, kuna kumpenda kwa kiasi ya imani yake na kumchukia kwa yale aliyotenda katika makosa. Lakini si kwa sababu ya taasisi, si kwa sababu hayupo katika sisi, si kwa sababu yule ni kadha, si kwa sababu yule ni mweusi, si kwa sababu yule ni Mtanganyika. Sisi Wazanzibari.
Kwa kuwa kuna Utanganyika na Uzanzibari. Huu ni uhizbia. Dawa za uamsho ni dawa za uhizbia tu. Muungano Mtanganyika kadhaa ilikwenda ikarudi. Mara gari za Tanganyika zenye TZ sina nini zapigwa mawe, ZNZ hazina neno. Mara yule mmoja alikuwa anazungumza, mko wa Zanzibar, poleni, lakini hii ndio dini. Na mmoja alizungumza, Dr. Shein, hawa wanakusaidia nini hawa wabara? Kazi yao nauza karanga. Nauza karanga, yani Watanganyika eti wako Zanzibar kazi yao kuuza karanga na sumu ya panya. Na hiyo mmeona kwa jicho langu wakati niko Mumu. Wenyewe pale Mumu ndio Wazanzibari wengi, kwa wanaweka TV pale, alafu wanazika zile. Hao kazi yao nauza karanga. Sumu ya panya watakusaidia nini hao? Huko Pemba wamejaa Kariakoo, wana maduka. Mbona mashehe wanasema haya, huu ni uhizbia. Da'uha fa innaha muntina, kama ni dini zungumzie ni dini. Sio umeelewa? Lakini unasema Watanganyika wauza sumu za panya hali ya kuwa Wataliano wanafanya machafu, Nungwi wapi kuoni? Sio umeelewa? Kama hukuelewa leo utakuja kuelewa baadaye. Inawezekana bado hujaelewa. Naomba haya ingia kidogo kidogo kama una vitu kwenye moyo wako. Inaweza kuwa una vitu bado. Lakini pale kwa nini sasa? Kwa nini sasa pale? Utakuja kuelewa baadaye. Hapa kidogo mmesimama katika alwala wal bara. Tumeelewana, ni radhi hapa kidogo mmenata kwa munasaba. Vile vile uhizbia wa vyuo, mkama saidiana kwa misingi ya chuo. Sisi UDOM wale UDSM hivi ikawa yani hivyo. Muislamu akipata tatizo madamu hayupo katika wanachama wa chuo, huyo hatazami. Hakuna mambo ni taaruf, mwezi kujuana tu kwamba huyu asoma UD, asoma kadha, basi huyu ni mwanafunzi mwenzetu, lakini ikawa misingi ya kupendana, mtu yuko tayari kama ni Mkristo kwa sababu asoma UD kafanywa tatizo na Muislamu wa UDOM, basi aingie kwenye vita kwa sababu ni mwenzetu, mwanachuo mwenzetu, kama kuna wanachuo na kadhalika, au hizbia au vyama, yani ni mpira, mimi Yanga yule Simba. Yote haya ni mambo haramu, mambo hayafai, na haya ndio yaliyoangamiza Uislamu kwa kiasi kikubwa. Mtume sallallahu alipiga vita sana masala ya taassubi, masala ya kupendana kwa misingi fulani ya ukabila, misingi fulani ya maeneo, misingi fulani ya hivi. Haya bwana Mtume aliyapiga vita akasema, da'uha fa innaha muntina, achaneni na mambo haya, haya mambo yananuka, ni sana kitu kilichooza kinanuka, kitawarudisha nyuma. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. Kumbukeni nyinyi mlikuwa ni maadui. Wanaambiwa Waislamu Aus na Khazraj, makabila yalikuwa yakipigana katika mji wa Madina, watu hawaelewani. Allah akazitengeneza nyoyo zenu mkawa nyinyi ndugu wote Waislamu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mlikuwa pembezoni mwa shimo la moto, faanqadhakum minha. Allah akapiga vita masala haya. Dini tu ndio kitu chetu cha msingi sisi cha kupendana, na kama kuchukiana ni kwa sababu ya dini. Albughd lillah, alhubb lillah, walbughd lillah, au alhubb fillah, kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana kama ni kuchukiana kwa ajili ya nani? Ya Allah, si kwa sababu ya chochote. Sawa wazee. Wa fi tasawwurihi, na katika mtazamo wa mtu huyu, anna al-amal al-islami la budda an yakuna an tariqi jamaa, kwamba muamala wa Kiislamu, yani kwamba amal ya Uislamu, kazi zozote za Kiislamu haina budi au ni lazima ziwe katika njia ya jamaa. Lazima tutengeneze kundi. Hatuwezi kufanikiwa mtu akawa tasawuri yake na mtazamo wake ndiyo huo. Wasara yubarriru aljamaat, na kwa ajili ya hilo akawa sasa yubarrir, anatetea na kutakasa makundi, kwamba mambo yafaa, tutafanyaje bila ya makundi? Hii ni lazima, sisi tutafeli.
Wayastadillu ala mashru'iyatiha, na pia anatolea dalili juu ya usheria na kufaa makundi, anatafuta dalili. Wa hunaka man la yara al-amal al-jama'i mutlaqa, pia kuna mtu mwingine anaona hakuna kufanya kazi pamoja jamaa, ni kwa pamoja. Mfano mko hapa kama nyinyi mfanya organization, labda mkafanya mipango, mkachangishana, tufanye semina, tufanye hivi. Kuna watu wanaona kila mmoja afanye kivyake tu, dini kila mmoja afanye kivyake. Huyu naye ni upande wa pili. Upande wa mwanzo anaona dini haiwezi, lazima tutengeneze makundi, lazima tuweke kundi, tunapokaa lazima tutengeneze kundi. Huyu yuko upande huu wa kushoto, nao ni mbaya. Na kuna mwingine anaona hakuna kazi za jamaa mutlaqan, wa yara anna da'wata fardiyya, na anaona kwamba da'wa bana ni kuifanya peke yako peke yako, wa fardiyya faqat, ni fardiyya ni peke yako tu, faqat tu. Wa yaruddu al-a'mal al-jama'iyya mutlaqa, na anazipinga kazi za pamoja mutlaqa. Kana nyinyi sisi masalafi mathala tunafanya mambo jamaia, mambo ya jamaa, yani ya umoja. Kama hivi watu wanaratibu, kuna watu ashabul khair jazahumullah khaira, wao wanatoa hela, wanatoa magari, wanatoa mafuta, wanawezesha watu, na sisi tunatoa tulichokuwa nacho kidogo. Allah zu katika ilmu tusaidia ndugu zetu, tufanya hivi, tusafiri. Hizi ni kazi za jamaa, kazi za umoja, za pamoja, yani watu wanashirikiana. Haya hayapingwi, lakini sio kundi. Sisi hatuna kundi kwamba hili ni kundi, kundi hili hasakuwa hivi, hasakuwa Dar es Salaam, kama huyu hivi, huyu ni kata. Na ikifikia hivyo pia hiyo itakuwa ni makosa. Watu nataawan ala albirri wattaqwa, tusaidiana sisi. Mtu anatoka Dar es Salaam anakuja Pangani, anatoka Pangani anakwenda Mwanza, anatoka hivi. Watu wanafanya kazi za pamoja kusaidiana, si kwa sababu pana kundi fulani hilo ndo tumeweka alwala walbara. La, si alwala walbara, ni kwa misingi ya dini. Uwe popote wewe ni mwenzetu. Ndio maana sisi tumetoka huko tumekuja Mwanza. Hapa hapana taasisi fulani ndio tumeifuata. Tunaweza tukatoka hapo watu wakaenda Turiani, si kwa sababu labda kuna taasisi fulani, kundi letu lipo kule, tuna mwakilishi wetu kule, kwa tupitia twamuuliza haya vipi, lete ripoti ya mwaka mzima na kadhaa. Sijui umeelewa? Unaweza usielewe tofauti ya kazi ya pamoja na tofauti ya kutengeneza makundi ikawa mmeweka alwala walbara kwa sababu ya kundi, kama vile matablighi. Sijui umenielewa? Naam. Wasiratu almustaqim, na njia ya sawa, anna aljamaata laysat shartan fi alamal ad-da'wi, eti kundi, kutengeneza kundi hiyo sio sharti katika kazi ya nini, ya da'wa. Wa anna al-amal al-islami, na kwamba kazi za Uislamu yaqumu bihi al-afrad, wanaweza mtu akafanya pia peke yake. Wa yaqumu bihi al-jamaat, na wanaweza kufanya kazi hizo makundi. Talama, muda ambapo annahu salima anil intimaat, hiyo hali ya kufanya kazi pamoja hiyo iwe imesalimika, annahu salim, yenye kusalimika, anil intimaat alhizbiyya, na ule umoja na kujiunga kwa uchama. Lakini kwamba Dar es Salaam ikawa kuna masalafi na inajulikana hapa mashehe wa kisalafi ni fulani, wao ndo kuna kadhia wataizungumza, wao wataratibu mambo. Hii ni kazi ya pamoja na sio intimaa ya kihizbia. Ukitazama sura hiyo ya masalafi sio sana sura ya matablighi. Kuna amiri fimbo, kuna amiri hivi, kuna amiri hivi, kuna amiri safari, kuna kadha. Tumeona vizuri eh? Hali iko tofauti. Talama annahu salim, muda ambapo hiyo hali ya pamoja ni yenye kusalimika na intimaat na kule kuungana na kujinasibisha kwa uhizbia, kwa uchama, allati yahsulu alaiha alwala walbara, yani kuungana huko ambako kunapatikana kwa huko kuungana watu wakawa kitu kimoja na wakatengeneza kundi, ikawa kunapatikana alwala walbara, kama nilivyotoa kwa Ansar Sunna ni mfano hai. Wao hawawezi wakafanya jambo na Darul Ulumi, hawawezi wakafanya jambo na Darul Hadithi, wakashirikiana katika mambo ikawa wakakaa pamoja wakayafanya.
Japokuwa sasa hivi Bwana Salim Barahiana anataka sana, sasa hivi tusharudi, tushakuwa moja, tumetengeneza basuta. Kiwajitetea tu wewe. Mwanzo umewapiga vita watu sana, kwa sababu hicho chama chako, hiyo taasisi yako ilijikita katika misingi ya uwanachama. Hauwezi kuja msaada ukasema huu na upeleka kwa wenzangu nao pia wanatekeleza dini, haiwezekani. Lakini nyinyi hapa watu ashabul khair wamesaidia vitu hapa, wameleta, si kwa sababu eti huku kuna chama chetu au kuna chama cha watu, sababu hawa ni Waislamu, wametuita, wamekubali dawa, tunazungumza, watu wanapeleka, wanasaidia, watu wanatoa hela zao. Hii ndio dini. Lakini misaada iliyojikita au kusaidiana na kufanya kazi kulojikita kwa hizbia ni kwa misingi tu ya chama. Hata mzungumzaji awe kapewa go ahead na Sheikh bwana mkubwa. Na bwana mkubwa akisema huyu asizungumze, hazungumzi, hata kama anasema qala Allah qala Rasul. Watu kushauri masala ya dini lazima wawe wamejaza fomu za wanachama. Watu kwenda kumchagua mudiri wawe ni wanachama hai. Wao wamejaza fomu za wanachama, wanalipia. Huu ni uhizbia, hauna kificho. Tumeelewana vizuri eh? Naam. Watalama annahu ba'id, na huo hizo katika pamoja muda ambapo ziko mbali ani tafarruq wa tashaddum, uko mbali na makundi na vikundi kundi. Tashaddum ni kutengeneza vikundi vikundi. Bal taawun ala albirri wattaqwa, lakini nini? Ni kusaidiana tu ala albirri wa madha wattaqwa, ni kusaidiana katika mambo mema na kumcha Allah basi. Ndio maksudi, watu wanafanya kazi pamoja ili tusaidiane tu. Tumeelewana vizuri? Hivyo ndio ilivyo. Mtu kaja ataka kujenga msikiti, lazima hati apewe yeye, aandikishiwe hati yeye, akakae nazo makao makuu. Lengo ni si kimfano mie Pangani yuko sahibul khair kajenga msikiti, hati hajawahi kuiona hata siku moja. Zaidi ya milioni 50 katoa, lakini hati hajawahi kuiona hata siku moja. Na hati ina jina langu mimi na mwenzangu. Basi wewe ushajenga hii si dini, umetusaidia, yamekwisha. Hivi sisi ndio tunapokwenda. Hata umetoa milioni zako 100, si umekuja kusaidia dini iende mbele? Na hatupangii chochote, wala hajaona hii hati ni kweli yao hawa au wamefanya. Wewe umesaidia, nenda zako. Lakini uhizbia lazima hati ziwe pale, lazima kila kitu pale, kila kitu hivi. Na ukitofautiana na taasisi tu, nyinyi mlohangaika pia mwapiga barua ya kuondoka. Hayo ndio wanayofanya taasisi ya Ansar. Wamefukuza watu sehemu ngapi kwa barua na kuwapeleka polisi, hali ya kuwa viwanja wametafuta wao, walijenga wao, wakaona tungoja tufanye taawun na taasisi ili tuweze kufanya kazi vizuri ya dawa. Kumbe yeye hako hivyo. Huyo bwana mkubwa hana misingi hiyo kwamba ya taawun, misingi yake ni kujilimbikizia na ni wanachama. Ukimkhalifu mudiri, wewe unapigwa barua ya kuondoka, hata kama una juhudi ulizifanya za miaka 10. Sasa tuna hivyo, hii ni taawun ala albirri wa madha wattaqwa. Tumeelewana vizuri. Qala Allah tabarak wa taala, wa taawanu ala albirri wattaqwa, saidianeni katika bir mema na kumcha Allah. Wala taawanu ala alithmi waludwan, wala msisaidiane katika madhambi na uadui. Wattaqullaha, na mcheni Allah, inna Allah shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa kuadhibu. Amma an yufarriqa an-nas, ama kufarikisha watu, fayasiru kullu fardin minhum lahu hizbun wa jamaa, ikawa kila mmoja katika wao ana hizbu, ana chama na ana jamaa, kila mmoja ana chama chake na kundi lake. Umma ikawa kila mmoja anamsikiliza huyu, mimi na shekhi wangu, mimi na mudiri wangu, mimi na amiri wangu. Wa hadhihi aljamaa tuadi hadhihi, kundi hili namfanyia uadui kundi hili, tuadi namfanyia uadui kundi hili. Wa kullu hizbin bima ladayhim farihun, na kila kikundi na kila chama kwa yale waliokuwa nayo katika misingi yao chafurahia yao. Fahadhihi suratun ba'idatun an surati almujtama'i almuslim alladhi wasafahu ar-rasul. Kwa hiyo anasema shekhe, sura hii Picha hii iko mbali na ile sura ya ule mujtamaa na ule mkusanyiko wa Waislamu aliousifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fima jaa an Abi Musa, katika ile hadithi iliyokuja kwa Abi Musa an nabii sallallahu alaihi wasallam qala innal mu'mina lilmu'min kalbunyan, hakika muumini kwa muumini mwenzie kama vile jengo, yashuddu ba'dhuhu ba'dha, jengo latia nguvu upande huu na upande huu, ukijenga ukuta huku wajenga na huku, ukiweka nguzo huku na kule, waumini kama vile jengo. Washabbaka asabi'ahu, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akavikutanisha vidole vyake kwa kufanya hivi. Shabaka kwa maana hivi, yashuddu ba'dahu ba'd. Bas kwa sisi sote tuishi waumini katika misingi ya dini, kazi yetu ni kusaidiana. Kama watu wanaanzisha umoja katika misingi isiyokuwa na uhizbia, lengo tufanye kazi, tuko hapa Mwanza, tufanye kazi ya pamoja. Umoja huo ukawa hauna misingi ya wanachama, mkawa mnabaguana, madamu huyu ni mwenzetu, huyu ndo tumsaidie, kafiwa tumsaidie huyu, kafiwa Muislamu mwingine, huyu hayupo katika sisi. Lakini ndio misingi ya uhizbia. Madamu huyu si Muislamu kafiwa, huyu hayupo katika taasisi yetu ya akhlaq. Kuna taasisi ya kuzuru wagonjwa sasa hivi imeanzishwa, basi wenyewe wanajuana kwa misingi yao. Akifa mtu katika wao, sanda ya bure. Tusikia bwana huyu, tutasikia alikuwa kadha naye kule Pangani, labda anakwenda hospitali nini, kwa sisi tuna sanda yetu tumpa huyu, sisi tutamuosha, watamuosha maakhwati wetu. Ikawa sasa watu mambo ya dini wayatekeleza kwa misingi ya kile chama. Hii ni uhizbia la ghubar, ni uhizbia usiokuwa na vumbi, hautakikani katika dini. Tumeelewana vizuri? Wa an Nu'man ibn Bashir, yapokelewa kutoka kwa Nu'man ibn Bashir qala qala Rasulullah, mathalu almu'minin, mfano wa waumini, fi tawaddihim, katika kupendana kwao, wa tarahumihim, na kuhurumiana kwao, wa taatufihim, na kuhurumiana vile vile na huruma, mathalu aljasad, ni sawa na mfano wa kiwiliwili. Idha shtaka minhu udhun, kikiumwa kikipatwa na maumivu katika mwili kiungo kimoja, tadaa lahu sairu aljasad bisahar walhumma, basi tadaa lahu sairu aljasad, nacho chaambukiza, chapata maambukizo kiwiliwili chote. Sairu aljasad bisahar, chapata maambukizo ya nini? Ya kukesha, kutokupata usingizi vizuri, walhumma, na maumivu. Huu ndio mfano wa waumini. Yaani wewe ukiumwa na kidole umejikata, umejichoma na mwiba, yale maumivu hayaishii pale palipoingia msumari, bali maumivu yanakwenda mwili mzima. Unapata homa, unapata maumivu, unatafuta paracetamol, unatafuta diclofenac ili upunguze maumivu, kwa sababu ni kidole, lakini maumivu yameambukizwa nini? Mwili mzima. Na kama hulali, sio kama hakilali kidole tu, hayalali macho, hayalali masikio, hazilali nywele, mwili mzima nao pia wakaa kwa sababu ya kidole kimoja. Hivi ndio sura ya waumini wataka kuishi hivyo. Sijui mmenielewa? Si kwa sababu huyu ni mtu fulani, kabila letu, mkuu wa wapi, huyu ni mwanachama wa chama chetu, huyu ni mwenzetu, kwa huyu ndo tumfanyie kadha, yule hapana, yule tusimfanyie, yule hatumjui sisi. Lakini ni muumini huyu. Huyu yupo katika misingi ya sawa. Tufahamu sisi pende zake. Hilo jambo halifai. Wa fil ittijahi ad-da'wi subul min jihatin ukhra, na katika mwelekeo huu wa kidawa kuna njia nyingine katika mtazamo mwingine. Faminhum, katika wao, man yaqulu, kuna anayesema wasailu da'wa ijtihadiyya, njia za kufikisha da'wa ni njia za kujitahidi tu. Falidda'iya, basi ana haki mlinganizi yoyote an yastaina bilwasail almumkina, astadili na njia zozote zinazowezekana, min ajli da'wa, kwa ajili ya da'wa. Tumeelewana vizuri? Min dukhuli fil barlamanat, kama vile kuingia kwenye mabunge. Kama madamu wewe unataka kufikisha ujumbe, ingia bungeni, hata kama huko bungeni mpaka ukifika Tayari umesema uongo, umesimama juu ya majukwaa na magoma na kadha, umeshika mashafu ukaapia katiba ndani yake yenye mambo ya mariba. Yani unashika kitabu Allah, unashika kitabu Allah, unaapia kitu cha batil, demokrasia. Ya subhanallah. Kuna watu wanaona hiyo leo si tatizo kama una mipango ya kutaka kubadilisha mambo. Huu ni mrengo wa Ikhwanul Muslimun, na hatima yake hakuna walikofanikiwa popote, sababu wameingia kwenye bunge Misri wote Waislamu, wamefanikiwa nini? Au bunge la Zanzibar, kuna Mkristo kwenye bunge la Zanzibar? Swali hamjajibu. Hamna. Dini imekwenda mbele kwa kiasi gani? Takwimu zitolewe. Hamna. Tunaona tu mambo yazidi kubadilika, na hali ya kuwa wabunge wawakilishi wote Waislamu, rais Muislamu. Sasa wao wanaona njia ya kuingia mabungeni, ukiona kwamba ni njia ya dawa, ingia. Huu ni mtazamo wa amali tamthiliyat, wa amali tamthiliyat, na kazi za tamthilia. Kuna watu humu sasa wanajiorganize, wanaigiza. Kuna filamu za Kiislamu zaitwa tamthilia. Kwa hii tuitunge, sijui hii yaitwa hivi, kwa watu wakitizama watakuwa wanajifunza mambo ya dini yao, kwa wanafanya maigizo. Tamthilia ni maigizo, ni bid'a, sababu ni uongo. Mtu ati kamuoa mtu hajamuoa, huyu mama yangu si mama yako. Mtu ati alia, kumbe halii. Tamthilia ni bid'a, na wanawachuoni wameandika vitabu kamili, ni mambo ya uzushi. Kwa kuna watu wanaona hiyo ndio sehemu ya dawa, na hao wako pia mnaona kuna matamthilia ya Kiislamu. Hii pia ni njia, baadhi ya watu wanaona ni njia ya dawa. Wa ihdath al-ahd, na kuzusha ahad, ahadi viapo fulani, ahadi kama vile bond. Mimi nasema mfano, ukiingia katika Hizbu Tahariri utakwenda utasoma, utakuwa wewe ni shababu, wanaita shababu hizbi, utakwenda utasoma vitabu na vitabu, unakwenda mpaka mwisho kuna ahadi sasa unaichukua, ndio unakuwa mwanachama rasmi wa chama. Sasa unaletewa kitabu kabla ya kula bai'a, ukisome kwanza hata mwezi mzima, ili ukija kubali umekubali kwa khiari yako. Ihdath masala ya ahad. Vile vile Ikhwanul Muslimun pia wanazo kuchukua ahad kwa bwana, mimi nitakufa na kupona ndani ya chama hizbu, labda Hizbu Tahrir, nakula kiapo, anakuja mtu maalum anakuapisha. Kama wewe labda hujui ikhwani, basi wenzio wanakula viapo na kuchukua bai'a, na kuna bwana mkubwa ambaye ndio unakwenda kutoa bai'a, wewe sasa ndio ikhwani quh. Na kama ni tablighi, kuna tablighi quh. Unaona kila ukisema yeye hakuelewi, yeye kashakula ahad. Ihdathu al-ahd wa akhdh al-bay'at, na kuchukua bai'a viapo, wa ghairihi min al-umuri allati la yasokuwa hayo katika mambo ambayo yuaddi ijtihaduhum, inapelekea zile jitihadi zao, wa nadhruhum, na mitazamo yao, ila amaliha, kuyafanyia kazi hayo mambo, fi sabili da'wati, katika njia ya da'wa, bihasabi dhannihim, kwa kulingana na kutokana na dhanna zao. Huu ni mtazamo wa mwanzo. Wa minhum man yaqulu alwasailu tawqifiyya, na kuna watu wanasema bwana, njia za da'wa ni tawqifiyya, yani zafanywa kwa misingi ya dalili na tawakuf, tunasimama katika misingi ya dawa, katika njia za dawa kwa mujibu wa dalili. Ndio maana tawqifia. Ukiambiwa al-ibada tawqifia, maana haifanyi watawakafu kuifanya mpaka upate nini? Dalili. Ibada sio jitihadia tu, nitaswali hivi ndio jitahidi na akili yako, la, ibada ni tawqifia. Na kwa hivyo kuna watu wanasema wasailu da'wa, njia za kulingania nazo pia ni tawqifia. Tumeelewana sema na tawqifia. Fala majala li ayi wasilatin fi da'wa, kwa hakuna njia, hakuna majal, hakuna fursa. Majal ni fursa, hakuna fursa ya njia yoyote katika dawa lam yardi biha an-nas, njia ambayo hakuna nas, hakuna dalili iliyokuja kufahamisha njia hiyo. Wayudayiquna fi dhalika wasi'a, na wanabana katika hilo Yani wanabana, wananyongesha, wanatia tadhiq katika hilo wazi kwa upana zaidi, yani kule kubana kwao ni kwa hali ya juu. Kwa nini? Fayamtani'una. Hizo alama hizo mnaziona nyinyi wengine mnasoma somo la lugha, maana yake anaelezea ya mbele hizo alama sio muhitaji. Kuna alama za uandishi hizo zina maana yake. Kwa anaelezea wanabana vipi sasa? Fayamtani'una an istimali almusajjilat, wanazuia bwana, hakuna masala ya kusajili, yani kurekodi musajjilat, recorders hizi hakuna record, hakuna nini, kavu kavu. Wanahwiha na mfano wake fi da'wa, katika dawa wanazuia lianna hadith, wanasema ni vitu vya kuzuka, kwa hakuna haja ya speaker, hakuna haja ya kadha, hakuna haja ya kurekodi, hakuna haja ya kukocha. Hawa nao wamechupa mpaka. Mwanzo wamezungumza vizuri kwamba wasail dawa tawqifia, lakini sasa wakazidisha wakafanya ghuluu. Wasiratu almustaqim, na njia ya sawa, fi dhalika, katika hilo, huwa ni atafriqu baina wasail ad-da'wa, ni kutofautisha kati ya njia za da'wa, wa baina turuqi naqli ad-da'wa, na kati ya njia za kuibeba na kuinukulu da'wa. Umeelewa ya maana naqli da'wa? Tumeelewana au hamjaelewa? Kila hamjaelewa mwasema hapo bado. Mpaka mbona mpaka muulizwe? Kuna wasailu da'wa na wasailu naqli da'wa. Njia za da'wa kama hapa tumekaa, tunapeana, tunasomeshana, huu ni wasila katika wasaili da'wa, na huu umethibiti. Kukaa na kusomesha watu vitabu na kadha umethibiti. Sasa wasail naqli da'wa ni hivi mnavyorekodi sasa, baadaye yachukuliwa hii da'wa yatupwa kwenye WhatsApp. Naqala yani ni kuhamisha kitu, unahitaji transmission au nini? Ha? Ndio au nini? Ndio hivyo. Kutoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine, hiyo ndo nakli. Wasailu naqli inatumika kama transportation kwa Kiarabu, kwamba lazima unaofanya kufanya jambo labda kiwanda, lazima kuwe wasailu naqli ijulikane, material utayabeba hapa utayapeleka kule kwa njia gani. Kwa wasail naqli da ni njia ya kuhamisha ile elimu. Kama hii daura inafanyika Mwanza, lakini leo daura hii inafika Ulaya, inafika Saudia, inafika Oman. Maadamu mtu yupo kwenye group la WhatsApp au mtu anaweza kuingia kwenye internet, anakuta semina yote iliyofanyika Mwanza iko Ulaya. Hii ni wasail naqli nini? Ad-da'wa. Kwa utofautisha kati wasail da'wa, mtu kutoa khutba, kufundisha watu, hizi ni wasail da'wa. Na kuna tofauti kati ya naqli da'wa. Kwa mfano haya yote tunayozungumza yamesajiliwa, yamewekwa. Na mtu mwingine anaweza akafanya tafrigh, akachukua hii risala akaja akaitafsiri yote Kiswahili. Au pia ni njia, lakini ataka wanaume kweli kweli utenge wakati. Na ndio walikuwa wakifanya. Nyinyi mkaona vitabu vimeandikwa sania shekhe tukaandika. Huu ni muhadhara. Kwa tulabu ilmu wanakwenda wanauchukua, wanauhamisha katika maneno, wanautia katika maandishi. Hizi zote ni wasail naqli da'wa. Hii tukitafsiri mwanzo mpaka mwisho, anatokea mtu anaichukua hii anaileta Kiswahili, wanapewa watu wasiojua Kiarabu, wanatamaziwa, wanasoma. Ah, kumbe njia ndio hizi sasa ni. Hizi ni wasail naqli nini? Da'wa. وفي ذلك فليتنافس المتنافسون. Sawa. فوسائل الدعوة شيخ سبحانه anaelezea, وهي الأقوال, ni yale maneno, wal af'al, na matendo, allati ambayo tuj'al qaliban, yanajaliwa ndio kama vile muhimili, li'aradhi al-maani shar'iyya, kwa ajili ya kudhihirisha na kuyaweka wazi maana ya kisheria, wa hay'at tablighi, anasema wa hay'ati tablighiha, na ile namna hay'a, namna ya kufikisha yale maneno. Huu ndio wasaili dawa, namna ya kufikisha. Kwa kuna watu kwa namna ya kufikisha tutengeneze filamu hii bid'a. Tumeelewana vizuri eh? Kwa wasaili dawa ni maneno na akwali ambayo hayo maneno na akwali ndio yanajaliwa kama vile jasadan, ndio kiwiliwili cha kudhihirisha maana ya kisheria Unadhihirisha maana ya kisheria kwa kutenda. Unakuja unaweza ukaswali hapa swala ya Bwana Mtume kwa sababu nitazameni hii swala yangu, nitazameni ninavyoswali mpaka mwisho watu, kumbe watu waswali hivi. Hii ni wasila katika wasail nini? Dawa. Na umeifanya nini? Kivitendo. Umeifanya kivitendo. Waturuq naqli da'wa, na njia za kuibeba da'wa, hiya al-aw'iya, ni vile vyombo, allati tuhmalu fiha hadhihi al-aqwal, vyombo ambavyo hubebwa haya maneno. Sasa kama hivi tunavyofanya na rekodi kwa simu, hizi sasa ndio wasail naqli nini? Ad-da'wa. Tuhmalu awiya ni vyombo, instrument ni vyombo ambavyo vinatumika kwa ajili ya kubeba hizi aqwal. Imma ania, imma inaitwa ania. Ania ni vile vinavyohamisha tu na kupeleka sehemu ya mbali bila ya kurekodi. Mithlu, mfano mukabbir saut. Kwa kuna watu wengine wako nyumbani hapa anasikia, hivi ni vyombo vinaitwa ania. Au muballigh saut, au chochote cha kufikisha sauti mbali. Wa naqli saut, na kuinukuu sauti. Au samaat, as-samaa ndio hizo maspika na kadha. Sawa. Wa imma tasjila, ima njia ya pili ya kunukuu ni kusajili sautia, tasjilan sautia, kusajili zile sauti na kuzirekodi, au kitabia, au nini, au maandishi, kusajili katika maandishi. Bihaithu, kwa namna yumkin istirja'uhu, inaweza kuyarejea fi ayi waqtin, katika wakati wowote. Haya yanatoka kwenye spika tu, haya unasikia kule, haya ndio yametoka. Lakini yanarekodiwa katika simu au laptop au kadha au recorder, haya mtu anaweza akarejea, kuna sehemu alisema kadha. Fi ayi waqtin, mithlu alati tasjili sauti, mfano vyombo vya kusajili sauti, au sauti maa sura, au vile vinavyoitwa sauti na sura, almusamma vinavyoitwa bilvideo, vinaitwa video wa nahwi dhalik. Fahadhi alalatu linaqli da'wa, vitu hivi vyatumika au vitu hivi vikitumika vinaambua hivi vinanukuu da'wa, bihasabi alwasila allati hiya fiha, kulingana na ule wasila ambao upo. Kama wasila mtu anazungumza tu, ile sauti inachukua kile anapozungumza. Kama ni video mathalan, mtu anaswali pale kivitendo, watu wanamtazama, kule kuswali kivitendo ule ni wasila. Huyu anochukua kwa video huyu, hii ni wasail nini, naql nini, ile dawa aliyokuwa akiifanya pale kwa njia ya vitendo. Sawa. Falwasailu bilmaana alawwal tawqifia. Sasa wasail kwa maana ya mwanzo hiyo tuliyosema, ya yale vitendo na maneno ambayo yanajaliwa ndio muhimili wa kudhihirisha maana ya kisheria kuwafikishia watu, hii ni tawqifia. Laysa li ahadin an ya'ti bi ayi aqwal, an ya'ti bi ayi aqwal wa af'al غير ما كان عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه. Haifai mtu yote kuleta maneno wala vitendo ambavyo havikuwa au hakuwa juu ya mambo hayo bwana mtume na nani na masahaba zake. Walhadhar kulla alhadhar, na hadhari, tahadhari kila hadhari utahadhari, min albarlamanat, na mambo ya mabunge, wa tamthiliyat, na mambo ya tamthilia, wa nahwiha, na mfano wake, an tutakhadha wasail lid'awa, kujaliwa mambo hayo eti ndio wasailu lid'awa, kwamba ndio njia za da'wa. Fakulluha umurun haditha, hayo yote ni mambo yamezuka. Wa inma yustamalu fi dhalika ma jaa bihi shar, yanatumika katika wasaili da'wa ile sheria yalokuja nayo katika sheria, kalmau'idha, kama mau'idha, walhiwar. Hiwar ni dialogue, mazungumzo baina ya watu wawili au pande mbili, huyu asema na yule asema, inaitwa hiwar. Au alqissa, au mtu akasimulia kisa fulani, akawa anasimulia na watu kisa hicho kina mauidha, kina ibra. Naam, huu ni wasila wa da'wa. Au tatbiq al-amali, au kufanyia kazi kivitendo, ukawaambia kama vile Uthman bin Affan alipoulizwa masala ya udhu, akawaambia hebu nileteni chombo chenye maji, akaambia haya nitazameni. Hakuwajibu kimaneno, kwa hiyo akaanza kutia udhu mpaka mwisho, alafu mwisho akasema Raaitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yatawaddau mithla wudhu'i hadha, mimi nimemuona bwana Mtume sallam akitawaza mfano wa udhu wangu huu. Hii ni tatbiki nini? Al-amal, yani practically unafanya kitu watu wanakuona. Hii ni katika wasaili dawa na umethibiti. Mtume sallam aliswali juu ya mimbar, watu wanamtazama. Hii ni kivitendo, ima kimaneno au kivitendo. Fakullu hadhihi wasailu shar'iyya, hii yote ni njia za kisheria, litablighi alilmi, kwa ajili ya kufikisha ilmu, da'wati ilayhi, na kulingania watu katika ilmu. Laha aslun fi shar', mambo haya yote yana nini? Yana asili katika nini? Katika sheria. Yani anasema fakullu hadhihi wasail shar'iyya litablighi alilm wa da'wati ilayhi laha aslu, haya yote katika njia za kisheria kufikisha elimu na kulingania, haya yana asli katika sheria. Mathalan, mfano uslubu alhiwar, yani utaratibu na mfumo wa mazungumzo baina ya pande mbili, min ajli taalim, kwa ajili ya kufundishana, wa tablighi, wamuuliza mwanafunzi anajibu, hapa hivi anajibu. Hii ni hiwar. Asluhu fi hadithi Jibril at-tawil. Hii asli yake ni hadithi ya nani? Ya Jibril at-tawil, hadithi ile ndefu. Lamma jaa, pale alipokuja Jibril, wasaala Rasulullah عن الإسلام والإيمان والإحسان وأمارات الساعة, akauliza kuhusiana alama za kiyama. Wa fi akhirih, na mwisho wake, qala Rasulullah, akasema bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha Jibril, huyu ni Jibril, jaa yuallimkum umura dinikum, amekuja kufundishani mambo ya nini? Ya dini. Kwa Jibril alikuja, ya Muhammad akhbirna an al-islam, hii pande moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kujibu mpaka mwisho. Hii ni mfumo wa hiwar, upande huu na upande ule. Huu ni mfumo wa hiwar unakubalika, dalili yake ni hiyo. فهذا الحديث أصل في استعمال أسلوب الحوار، أسلوب وحوار. ومثال آخر أسلوب التطبيق العملي، أسلوب وكفانا كفitendo. أصله ما جاء الرسول أنه صلى، ni asli yake ile alikuja kwa bwana Mtume, kwa bwana Mtume aliswali, aliposwali alafu akasema faqala sallu kama raaitumuni usalli, wa hajja alayhi salatu wassalam, na Mtume alihiji. Waqala athna'u alhajj, na akasema ule wakati wa hija, yani katikati ya hija akasema litaakhudhu manasikakum, ili mpate kuchukua ibada zenu za hija. Fa inni la adri, kwani mimi sijui, la'alli la ahujju ba'da hajjati hadhihi, ya kuwa mimi sitohiji tena baada ya hija yangu hii. Mimi sijui kama mimi naweza kuhiji baada ya hija yangu hii. Kwa hiyo jifundisheni vizuri, mtazameni. Tumeelewana? Wa uslubu alqissa, ama uslubu wa qissa fi ta'lim wa tabligh almaani shar'iyya, katika kufundisha na kufikisha maana za kisheria, wa da'wati ilaiha, na kulingania, lahu asluhu, nao pia uslubu huu una asli yake fi alquran wa sunna. Hata Qur'an na nini jamani? Sunna. Adhhar wa ashhar, anasema mifano hiyo iko wazi, adhhar wa ashhar, na ni mashuhuri, min an umathila lahu, kuliko nikaanza kutolea mifano. Sina haja ya kutolea mifano, anasema mifano ya kisa. Allah ameelezea visa vya ashab al-kahfi, Allah ameelezea kadhia ya Maryam na mzee Zakaria, Allah ameelezea kadhia ya Musa na watu wake, kadhia ya Nuhu. Hii zote ni mifano. Kuna wewe unaweza kuwatolea watu kisa ambacho kina ibra, imma kukinukuu kwenye Qur'an au kanukuu katika hadithi, lakini katika hili kuna tanbihi. Dawa yetu inakataza na haipendi ikawa wewe kazi yako ni mtu wa visa tu au kwa pakawa, havina isnadi, havina mashiko. Siku moja ikawa dawa yako mvisa tu, wewe ikawa ni kasu, kazi yako mvisa tu. Tumeelewana? Hilo nalo pia si sawa. Kama bwana mmoja naye mpenda kusimulia visa, alisimulia yeye akawa asimulia, lengo akisimulia anapata, wanakuja na gharai na mambo makubwa makubwa, watu wanashangaa ili apate hela. Siku moja akasimulia, alafu akasema mimi amenisimulia katika hichi Yahya ibn Ma'in na vile vile Ahmad ibn Hanbal.
Na maskini siku hiyo Allah akamkadiria mtu huyo qadari ambayo si nzuri kwake. Kuna wakati anasimulia hayo, Imam Ahmad yuko msikitini na Yahya ibn Ma'in wako msikitini, wakamuona live jamaa anasema hadathani Ahmad ibn Hanbal, mara Yahya ibn Ma'in, sisi hatutapokea kisa hichi. Kwa kumaliza ikawa sasa kwa vile kisa kile kina kidogo kina habari ya kuwashtua watu, heri fulani atakayefanya hivi, kwa watu sasa wanampa zawadi, unatunzwa kwa kuleta jambo fantastic, au sio, au special. Jamaa akaleta jambo special, tumtunze. Kwa akaitwa pale alipokaa Imam Ahmad na Yahya ibn Ma'in, akajua na hapa ninakwenda kupewa. Kufika akaambiwa, wewe hii hadithi umesema kusimulia nani? Akataja. Kaambia bwana, sisi tuliokaa hapa hapa pana Imam Ahmad na kuna Yahya ibn Ma'in, sisi hatujawahi kupokea kisa hicho, wala wewe hatukujui katika majalisi ya ilmu yoyote. Bwana akasema mimi nilikuwa nikisikia kuwa watu kumbe ni wapumbavu na kadha, kwani nyinyi mnataka kusema Imam Ahmad dunia nzima mpeke yako na Yahya ibn Ma'in peke yako? Ahmad ibn Hanbal nani na Yahya ibn Ma'in nani? Lakini wapenda visa wao wavurumisha. Siku moja alitoka akaingia hapa, basi kulitoa lile jambo watu, hii dawa yetu pia haikubali hayo, na huu ni mfumo wa bid'a. Ikiwa kazi yako wewe ni kukithirisha visa na visa vya uongo havina ibra, vya kuchekesha watu pa uko pakawa msikitini watakaochekesha tu. Kulikuwa na bwana mmoja, yule bwana mmoja alikuwa hivi, akalima mihogo, ikawa mwenyewe wala haswali, alitoa mihogo tu mwezi wa Ramadhani, basi akaenda peponi, na mtu anaoswali akaenda motoni. Haya, huyo bwana alima mihogo nani na akaenda peponi kakwambia nani? Lakini nataka kuwaambia watu kwamba swala tu sio inaingiza peponi, mtu uwe mkarimu utoe. Lakini watu wakiza sasa cha muuza mihogo, mlima mihogo alikuwa haswali akaenda peponi kwa sababu kutoa mihogo kwenye futari ya Ramadhani. Uongo. Tumeelewana vizuri eh? Fahadhihi jumla min asalibi da'wa, hii ni jumla tu, yani amezungumza kwa ujumla katika misingi nini uslubu za da'wa al-mashru'a ambazo misingi hiyo, yani uslubu hizo zimekubalika kisheria. Wala ahad, na wala hatujapata kujua wala kufahamu, hatuja experience. Kuna maneno mengine Kiswahili unakuwa huelezi vizuri, Kizungu ukisema hivyo wasanii mwajua jua mtakuwa mmeelewa. Hatuja experience anna rasula, kwamba bwana mtume au ahadan min as-sahaba au yoyote katika masahaba, allama an-nas al-maani, aliwahi kuwafundisha watu maana yoyote ya kisheria bisurati tamthiliyat, kwa sura za tamthilia. Wakatengeneza kisa, watu wakawa waiga, yule katoka baba, yule mtoto, yule mke, yule kaoa, yule kaacha. Hakuna. Au bisurati albarlamanat, au sura za mabunge, au an tariki alkhuruj albid'i, au njia za kutoka za kibid'a, ala tartibi muayyan, kwa sura maalumu, li 40 yawma, kama vile siku 40, au 3 ayami, au siku 3, au ghairi dhalika, miezi 4. Huu mfumo wa nani? Tabligh, utaratibu maalum wa kutoka, au sio? Eti salafu wana utaratibu wa kutoka. Hata kama utasema mbona semina yenu mmeifanya siku 3, huu si utaratibu muayyan. Lakini mimi na zaidi ya miaka sijawahi kutoka, sijui Shinyanga, sijui Mwanza. Lakini utaratibu wa kitablighi lazima, ili uwe tablighi lazima utoke siku 3. Ndani ya siku 3 kuna mipango maalum waitenda. Na hiyo siku 3 watoka huku jahili. Ukishatoka siku 3 ufanye mpango utoke siku 40 ndani siku ya mwaka. Alafu katika umri wako miezi 4. Leo miezi 4 ukiweza ili iwe bora, uende India, Pakistani, Bangladesh kwa wazee waanzilishi wa tablighi. Kwa huu ni utaratibu muayyan wameuweka na umewekwa na mwanzilishi Muhammad Ilyasa Maulana, ambaye aliota, yeye alioteshwa. Huyu ni sufi, na ndio maana kazi kwa msikitini.
Tablighi masufi tu, watu wa bid'a hawa, msishughulike na kuachia kwa ndevu na kupunguza kanzu na vilemba, hao watu wa bid'a tu. Unaelewa? Au an tariqi al-anashid, au njia za anashidi. Anashidi na mtani mwazielewa. Anashidi ni nyimbo fulani, lakini siku hizi zaitwa nyimbo kama vile za Kiislamu. Islam mwongozo wetu, Qur'ani kitabu chetu. Yeye alikwenda. Basi ukifungua wa maredio Imani na hizo redio Ihsani za kule Tanga za Barahiani na kadhaa, hizo sijui za redio za Dar es Salaam, ndio hivyo, hawana kazi, ni anashidi na kadha. Wakaona anashidi pia ni wasila labda katika dawa ya maliwazo na kuwapumbaza Waislamu waache mziki huo, mziki unaojulikana ambao kwa sababu tu una sura mbaya, wote nguruwe hawa, lakini tunguruwe huyu ni pua lake kubwa na nguruwe huyu kidogo ana sura nzuri. Kwa hiyo ikaonekana hadha haramun hadha halal, kumbe yote haramu. Huyu kapiga kinanda, wewe wapiga nai. Hii kinanda si usasa tu na nai. Mswaki wa brush na mswaki wa mti, kazi yake ni hii moja, kusafisha meno. Tumeelewana? Au raqs, au njia za kucheza, watu wazefe hao, anashidi na raksi kucheza, vijana wa Kiindonesia, na kuna wale wengine wakatoa. Kuna nyimbo maalum za kwenye harusi, bibi harusi ilikwenda, kuna watu da watafuta maisha yao, lakini wamevaa kanzu, wamevaa hivyo, onekana kama mambo ya kidini. Haya yote ni mambo hayafai, bid'a, haram. Wal jalasat, jalasati vikao maalum, au alijtimaat, au inaweza tukasema ni mkusanyiko albid'iyya ya kibid'a, kalhadara walmashhad walmaulid. Alhadara walmashhad ni moja. Haya sasa yanafahamika na masufi. Leo kuna hadhara ya khalifa fulani, leo hadhara ya Badawi. Kama wewe ulipitia, hebu nieleze kidogo. Na mtu wa mafia mafia hapa, au kama ulipitia pitia kidogo mtu wa tumbatu tumbatu, mtu wa kadha, au wewe ni mtu wa kule kilamulamu, watu wa Rufiji Rufiji, na watu wengine wa Kidaa. Hawa ndio watu wa maziara sana. Kwa kuna hadhara leo, hadhara fulani au maziara, watu wenda huko kuona ijtimaa zao. Swala zile ikawapita hapo hapo alfajiri. Basi madadi madadi. Hizi ni hadhara na mashhad, wenyewe wanaita watu wa tasawuf hao. Wal maulidi, ihtifal bi maulidi nabawi, kama bwana pale tutapeana mawaidha, tutafanyia kadha. Haya yote ni mikusanyiko ya bid'a. Fakullu hadhihi wasailu haditha. Maulid yameanzishwa katika karne ya 6 kwenda ya 7, na waanzilishaji ni Ubaidiyun, dola ya Fatimia katika nchi ya Masri. Japokuwa kuna kauli, kuna bwana anaitwa Sahibu al-Irbil ndio mwanzilishi, lakini wanasema hapana, ahlul ilm Sahibu al-Irbil alikuja kuyafanya katika maeneo aliyokuweko baada ya karne mbili. Hawa Fatimiyun Masri wameanzisha, na walianzisha maulidi 6: Maulidi Nabawi, Maulidi Hasan, Maulidi Hussein, Maulidi Ali na Maulidi Fatima, na maulidi ya mtawala katika wakati ule, pia kumbukwa siku yake ya kuzaliwa. Hawa ndio waanzilishi, na ndio maana fatawa za ahlul ilmi juu ya masala ya maulid utaona ni wale wanachuoni walioishi miaka 600 700. Nyuma ya hapo hakuna mwanachuoni yoyote aliye kuzungumza maulid, sababu yalikuwa hayapo. Kina Ibn Taymiyyah na wengineo, sababu Ibn Taymiyyah amezaliwa mwaka 661, amekufa mwaka 728. Kwa utaona anafatawa Ibn Taymiyyah kuhusu maulid, sababu ndio wakati mambo haya yalianzishwa. Na waanzilishi ni Mashia al-Batiniya, Mashia kundi la Batinia au al-Fatimia walijiita tu kwa sababu kuna watu walikuwa wakitaka kuyafanya mambo yao wanainasibisha na kizazi cha bwana mtume, sasa nasabu ya bwana mtume ndio leo wanajiita masharifu. Sharifu wengine uongo.
Usharifu wa kupeana kwenye majahazi. Kisa mtu katoka Lamu, katoka Mombasa, akizungumza kidogo ana lugha fulani, basi ni sharifu. Kidogo shombe shombe, ana asili ya kishairi, sharifu. Kisha akadengua kofia vizuri, sharifu al-muazzam, nasabu yake ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa huyo atukuzwe, aheshimiwe, ukimwona umbusu, muinamie. Sawa. Nasallallahu salama wal afia. Watu wa tasawuf wanajua masala haya. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Atakayetenda amali yoyote, amali hiyo haina mafunzo yetu, amali hiyo atarejeshewa, au mardudun, ni yenye kukataliwa, haikubaliwi, na yeye anakosa la kuzusha, liko pale pale. وفي لفظ عند أبي داود من صنع أمرا على غير أمرنا فهو رد. Katika lafzi nyingine Abi Daud, atakayefanya jambo lolote, jambo hilo likawa haliko katika amri yetu na mafunzo yetu, fahuwa raddun, jambo hilo ni mardudun, nikataliwa. Amma al-alatu an-naql al-aniya au tasjiliya, ama zile ala vifaa vya kuchukua vya kuhamisha sauti kutoka hapa ikafika labda Mwanza mjini, microphone, sijui maspika, sijui vitu gani, au kama vile vitu ni live, watu wanasikia live lakini hakirekodiwi, ikisha wanasema ni kama vile online, ikimalizika speech na huwezi kuipata tena kwa sababu haikurekodiwa. Hivi vinaitwa njia hizi ni al-aliya kwa Kiarabu au tasjilia. Fahadhihi al-aslu annaha mubaha, asli vitu hivi nini? Ni halali. Wa innamal kalam, hakika maneno, ala ma yanqulu, ala ma yunqalu fiha, maneno tunayozungumza ni kwa vile vinavyonukuliwa sasa ndani yake, fihi bihasabihi, kwa kulingana na yale yanayonukuliwa. Kama tamthilia haram, kama ni kadha anashidi watu wanaimba haram. وللمسلم أن يجتهد في استعمال هذه الآلات في تبليغ الدعوة بما يراه مناسبا. Na mtu anatakiwa kutumia katika hivi vyombo katika kufikisha dawa kwa kile anachokiona kuwa ni munasib. Kwa kuna jambo kama la TV video ameitaja, lakini wanachuoni wameitolea maelezo, jana tumejibu jambo hilo na yani uharamu wake na mambo yanayobebwa ndani yake na kadha, hasa katika msingi wa picha. Inawezekana unanukuliwa tu unatoa mawaidha, na wako wanaochuoni wanaona kama mtu tu anatoa mawaidha anachukuliwa kwa video yeye tu, wengine hawa hakuna dharura. Ikiwa wameona baadhi ya wanachuoni kuna dharura, hiyo ni kwa hao waliojuzisha, na baadhi ahlul ilmi wameona kwamba dharura ni sauti sio sura, ili kujiepusha na nini na ile hadithi ya masala ya mapicha. Kwa wako baadhi ya ulama ahli sunna wanaonekana kama Sheikh Al-Uthaymeen, vile vile Sheikh Muhammad Said Raslani wanaonekana katika maulama ahli sunna, sababu wao wamekwenda katika masala haya, ikiwa mtu anaonekana yeye na anafikisha dawa na inakuwa ni ansab labda watu kuelewa na kadha, wameona kwamba ni jaiz. Na baadhi ya ulama wamekataa. Ni masala katika nukta hii ni masala khilafia, sio masala ya mapicha kupiga tu ukachukua kuweka ndani na nini ukahifadhi ya kumbukumbu. Haya mambo haramu, wanachuoni wote wameharamisha. Masala katika sura fulani ya dharura, picha za vitambulisho, pasipoti au picha zipo kwenye hela, tutafanyaje? Bila hivyo kuna mambo yataharibika, license za magari na hivyo. Haya mambo kwa sura hii ni jaiz, sura ya dharura. Sasa kwenye dawa kuchukuliwa mtu akaonekana video hili ndio pana khilafu kwa wanachuoni. Je, nao ni dharura yaingia kama vitu vingine au hii haingii au kadha? Haya ni masala, sio wakati wake huu. Inawezekana ndio maana Sheikh hakujaribu kulitaja vizuri na kulipambanua hapa kwa munasaba huu, lakini nadhani nyinyi wengine mnafuatilia masala haya. Muda upo bado, naweza kuendelea. Haya, tunaingia katika itijah ya nne, al-ittijahu al-akhlaqi, mtazamo na mwelekeo wa kitabia. Walahu subul, nao pia una njia. Fa minan nasi man dhahaba, kuna katika watu waliokwenda yahudhu fi akhlaqihi, yeye anaingia tu anavyoga, kwa lugha nyingine Kiswahili itakuvyoga. Unajua kuvyoga? Wewe unajua? Mungu jana vipi? Na nyinyi ndio lugha yetu, lugha yenu ndio Kiswahili sanifu.
Au hizi mkimtangata. Yani kuvyoga maana mtu kama vile maji wewe waingia tu na matope weka. Hiyo ndio tunatumia kule kitu vyoga tu yani. Yani hatazami pale pa kutia mguu au hapatiwi maji haya masafi si masafi. Yahudh. Yakuwa ndio ile haudh inaingia kuzungumza mtu anachotaka, hana mipaka. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidin. Sasa kuna watu yahudhu fi akhlaqi ala tariqati falasifa yunania. Yani anaingia tu ya kichwa kichwa katika tabia zake kwa kutumia njia za kifalsafa ya Kiyunani. Hao ndio meditators hao sasa. Kuna watu walichoka kukaa. Yani sikuwa na muda sababu nyinyi ni wasomi wa kivyo vyuo, ningezungumza masala ya Kiingereza ningejiandaa. Kuna kukaa unafikiria, unakaa peke yako kama ni usiku wa manane. Kuna unakuta kwa tabia hizi mbona ni watu wapole sana. Wakikaa sehemu kimya ukamkuta jicho hata ukapita ni kama vile haoni yani. Meditators ya wanakuwa wanakwenda wanaona kwamba akhlaki zao zitakuja kwa kukaa mtu peke yake. Kuna mambo akayafikiria, alafu toka yupo katika ulimwengu unaonekana, alafu anafikia anakuwa yuko beyond of the world. Hiyo inaitwa fanaa. Anatoka kabisa katika ulimwengu, yani kama haishi ulimwengu huu. Kwa mambo mengi wanasema sasa unaweza ukazima moto, unaweza ukasikia vitu mwingine hasikii, unaweza ukaona vitu mwingine haoni. Kwa unakuta ni watu wako wapole wa kimya, ukimuona. Na ndo majara safaru wanaingia huko. Utaona wale majara safaru, utaona tabia zao yani. Watu wanapia kuvaa viatu tabu. Sijui asile nyama. Yaani ile tabia imempelekea nyama kama vile yani nyama na yeye pia ana nyama, damu na kadha, kwa hiyo yani kama anakula kiumbe. Sio, umeelewa? Kwa anaona yeye ni majani tu, mboga za majani. Na pia kuvaa mabuti na buti na nini, bora endelea. Kwa wana tabia wanazijenga. Unaweza kumkuta mtu yuko hapendi maugomvi, kupigana na kadha. Hizi ni akhlaq amezipata, lakini kwa njia hiyo. Sio, umeelewa? Wa arbab ar-riyadat, ndio riyadat. Riyadat yani unaizoesha kitu. Kwa unaweza ukakaa kitu, ukakirejea kitu. Na sisi zamani kwa tukitazama mapicha kama ya Kichina, kwa mtu anaweza kuona katuliza, kafumba. Kwa mara unaweza kuona moto puu umetoka, yanaonyesha kwamba yani kwa riadhat, zile riadhat unaweza kufanya vitu fulani vikazusha kitu. Kwa mtu anaweza kuwa hajui kitu, lakini anaweza kukaa usiku akafanya mambo kimya peke yake mpaka anasema nimefungukiwa. Kwa hiyo kwenye Kiarabu wanaita al-kashf. Kashf, kwamba kuna vitu sasa anavijua, jamaa ana uwezo mkubwa. Kwa kuna dokta mmoja aliyewahi kunielezea, sijui kuna internini, kuna subscribes, kuna vitu gani, kanaelezea vitu yani aniandikia hivi, lakini ndio hivyo tena, mimi vitu vingine nakuwa nimeviacha kwa ujumla, sikufuatilia. Lakini ningekuwa nimerudi tena akanieleza, sababu yeye ni mtu dokta, kwa hiyo kuna falsafa ameisoma. Na ni dokta afu ni mtu anafanya ibada, kwa hiyo yupo kama katika mrengo huo. Sasa nimesikia kuna siku ninaupinga. Kwa nikaenda hospitali kidogo, kama baadhi ya dawa, alafu akaniweka pembeni. Kwa akaleta mada hiyo. Wanaamini hata maarifa unakuwa una akili nyingi sana. Kuna vitu ukivifanya hizo riadhat hizo. Wanasema unakwenda kitu unaingia subhanallah, Allah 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 Allah. Mwisho inakwenda ile Allah Allah unaisikia ni kama vile dunia nzima, yaani kama hivi mwanzo wote ni Allah Allah. Kwa mwenyewe kana nielezea namna zile steps. Subhanallah. Allahu musta'an, na mambo si mchezo. Watu wameingia huko. Min diyanati al-Hindi, katika dini za Kihindi al-qadima wa kizamani, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Wa minan nasi man dhahaba, huu ni mfano wa mwanzo Na kuna wengine waliokwenda yakhudhu fi suluki tarbia, wanaingia tu ovyo ovyo katika njia za kimalezi, ala tariqati sufia al-mukhalifa, njia za kisufi tasawuf al-mukhalifa lima kana alayhi ar-rasul, ambao unapingana na yale alikuwa na bwana mtume wa ashabi, lima kana alayhi ar-rasul wa ashabuhu, na masahaba zake.
Fayastad'i birriyadati, sawa, al-kashf. Yastad'i yani anaita, anatafuta kwa kupitia riyadhat al-kashf. Kashf ni kufunuliwa mambo. Uko kuna vitu unavijua. Oh, anaona kuna kitu kama ukijui fanya hivi. Utakwambia kaa pembeni kama usiku wa manane kuanzia saa 7. Fumba macho. Alafu hebu sema la ilaha illa Allah mara 1,000,000. Kwa ndio maana watu wa tasawuf unaona hawajishughulishi na kusoma. Kwa sababu wao wanadanganywa kwamba kuna hali unaweza ukazifanya ikafikia wakati kwa mambo unayojua automatic. Na hiyo wanaita ilmu ladun. Wanaita ilmu nini? Ladun. Yani elimu yatoka moja moja kwa Allah. Allah anakujuza. Waweza kuwa umekaa kaambia mtu hapa pana watu wanakuja kutuvamia hapa, tuondoke. Hujakuwa na mtu yote. Yani ni ile hali kwamba unakwenda mpaka unakuwa una vitu unavisikia au unaviona, wanasema hali ya kuwa wengine hawaoni wala hawasikii. Kwa wanaleana hivyo. Kwa wanasema kupitia riyadhat yastad'i, anatafuta kupitia riyadhat al-kashf, kufunuliwa mambo akayajua katika elimu. Na wao wanastadili na vitu vingi katika kisa anachostadili au jambo ni kisa cha nani? Cha Musa na nani? Na Khadr. Wanasema Musa alikuwa nabii, Khadr hakuwa nabii. Lakini Khadr alikuwa kuna mambo kafunuliwa Musa hayajui. Kama kuhusu safina alipoitoboa, Musa akamwambia mbona unaitoboa safina wewe? Akamwambia tulia, sasa nilikwambia usiniulize. Wakenda kwenda akamkuta mtoto akamuua, akatafuta nafsan zakiyatan bighairi nafsin, wewe mbona umeiua nafsi bora? Nilikwambia wewe usiniulize. Musa hajui, lakini Khidr ajua. Wakenda wakakuta ukuta wataka kudondoka katika ule mji ambao waliomba ugeni hawakupewa. Musa nani Khidr akausimamisha. Mwisho akampa habari yoyote. Japokuwa suala la kwamba Khidr hakuwa mtume au alikuwa mtume suala la khilafu, na kauli rajih alikuwa mtume. Lakini wao wanachostadili kwamba Musa mwisho ali nini? Allah anasema wa'allamnahu min ladunna ilma, tukamuelimisha min ladun, kutoka kwetu ilmu. Yani wanasema Khidr ilmu yake haikupitia wasita wa nani? Wa Jibril. Ndio wanaita ilmu ladun. Ingekuwa tuzungumza tasawuf tungeeleza shubha zao zote na majawabu. Lakini ni kitu kinaingia tu. Inabidi tusitambae sana. Na wanasema kwamba kuna mtu wa sheria na mtu wa kiroho, spiritual, mambo ya spirit. Watu wa spiritual, watu wa kiroho, wao wanaona mambo watu wa sheria hawayaoni. Watu ambao wanafanya mazoezi ya kiroho. Kwa nini wanasema Musa kashindwa kugundua jambo lile la safina? Kwa nini Khadr kafanyaje? Kaitoboa. Lakini Khadr alikuwa akijua. Na anasema watu wa sheria kazi yao ni kupinga pinga, kama vile Musa alivyokuwa anapinga. Lakini baadaye alipofunuliwa mambo ambayo Musa alikuwa hajui akashangaa. Kuona wao wakafikia kusema wewe ukimuona wali afanya mambo wewe kadhibisha macho yako. Weza kwa wewe waona pombe kumbe maziwa. Kama vile Musa alikuwa akiona dhambi kumbe jambo la heri. Wamefikia mbali. Ndio mwisho wanalawiti watoto wa watu. Unalelewa kitasawuf na nini, unakwenda mpaka unakuwa mpumbavu, huna akili. Kwa shekhe akija kukushika makalio, akadhib aina, wewe kadhibisha macho. Shekhe itakuwa kuna roho fulani, amri fulani ya kiroho kapewa. Kama vile Musa alipomuua yule mtoto, kaona dhambi kubwa, kumbe kuna ilmu la dunia, uroho fulani. Musa alikuwa hana. Ya subhanallah. Ndio mwisho tizameni kwenye tasawufu zote hakukosi liwatu. Mara shekhe anaitwa watoto 10 na ngapi? Mara hivi, mara hivi. Endeni sehemu za tasawufu zilizojaa. Kazi yao ni hizo. Mwisho mtoto anakuwa kama zezeta ukimuona. Na ndio maana Imam Shafi'i ana maneno anasema mtu yoyote haingii kwenye tasawufu asubuhi isipokuwa ikifika jioni kama mpumbavu. Tuna tasawufu kama vile mitahira tahira.
Ukimkuta kavaa tasbihi lake la mbao na kilemba cha kijani, basi tutakuona huyu ndio kwa mguzo kwa na dufu apiga tu stage baba huko kama malemba yake ya kijani. Yaani kitu ambacho wewe mwenyewe unaona mbona hii, lakini ile hiyo spiritual hiyo kuruhu aliokuwa nao, anaona hapa nipo kwenye ibada adhimu. Na hata bwana kwa mguu wewe kutoka Dar es Salaam mpaka Mafia, kuna shida, nitakwenda madamu ni mashhad na madhara ya wali, nitakwenda. Kitu ambacho mtu mwenye akili hawezi kufanya. Hiyo unaelewa? Nasallallahu salama wal afia. Wal mushahadat, na wanasema kuna mambo unayafanya ya riyadh, yani mambo ya kujizoesha. Riyadh ni kufanya kitu kwa sana mpaka mwisho unafikia mushahadat, unashuhudia baadhi ya vitu mwenzio havioni. Watajliyat, tajliya ni kuwekewa vitu wazi. Wal ishraqat, yote na maana moja. Ishraq ni kuchomoza kitu. Kwa mweza mkakaa na mtu, wale watu wengine wanasema wanaita kama machale, tunaita kitu kinaitwa machale. Unajua hiyo lugha ya machale, na maana chale huyu. Inaweza kukaa sehemu, kwa hiyo bwana tuondoke hapa. Baada ya nusu saa amekuja polisi. Halo jamaa, chale yule. Kwa hiyo unaona hivi vitu, kuna mambo ukiyafanya kwa muda mrefu zinakuja vitu hivi. Roho, kuna mambo ukiyafanya ukiyazoesha roho, kuna vitu vinakuja. Tumeelewana? Warakibu fi dhalika markab albid'a, na wakapanda katika hilo njia ya bid'a. Wajawazu tariqa sunna, na wakapituka njia ya sunna. Wal akhlaq as-sahiha, tunamaliza kipengele hicho. Na tabia nzuri jamani, hii akhlaqur rasul ni tabia za nani? Za Bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Waqad kana khuluquhu alquran, na tabia zake ilikuwa ni Quran. An Sa'd ibn Hisham bin Amir qala ataitu Aisha faqultu ya umma almu'minin akhbirni akhbirini bikhuluqi rasulillah, munipe habari kuhusiana na tabia za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat kana khuluquhu alquran, ilikuwa tabia yake ni Quran. Ama taqra'u, je wewe kwani husomi hivi? Husomi alquran? Huisomi Qur'ani wewe? Qaula Allah ta'ala, pale kwenye kauli yake Allah huisomi aliposema wa innaka la'ala khuluqin adhim, kwa wewe uko katika tabia bora, kwa tabia yake Qur'an. Qultu, nikasema mimi, fa inni uridu an atabattal, mimi nataka kutabattal. Tabattul ni kuacha kuoa, mtu akafanya utawa, mimi nikakaa tu kafanya ibada, sitaki kuoa. Qala la tafal, Aisha akamwambia usifanye. Qalat la tafal, usifanye hivyo. Ama taqra'u, hivyo husome kauli yake Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu nyinyi kwa bwana mtume ni kiigizo chema. Maana mtume alioa. Sasa wewe ukasema uache kuoa, itakuwa umemuiga nani? Faqad tazawaja rasulullah, mtume alioa. Waqad wulida lahu, na pia alizaliwa, au wulida lahu, alizaliliwa watoto. Wulida lahu yani alizaliliwa watoto, naye akapata watoto. Akhlaquhu sallallahu alayhi wasallam, tabia zake bwana mtume, tambu fi kulli tashri'at, yani zinachimbuka, tambu min manba, zinachimbuka katika kila mambo ya kisheria, ad-dini ya dini, alladhi jaa bihi an Abi Huraira qala qala Rasulullah inma bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, mimi nimeletwa ili nije kutimiza tabia zote bora, tabia nzuri. Kwa Uislamu wote ni tabia nzuri. Kwa kama wewe wataka roho yako uifanye iwe njema ni kupitia mafunzo ya Bwana Mtume, sio kupitia masala riadha ukakaa porini ukafanya hivi. Kama mtu akiongea kama vile hataki, unajua leo ushakutana na watu wa meditators za kisawa sawa, yani wakiongea kama hawataki, yani kama vile mpumbavu fulani hivi, ni kama vile jitu zogwe, tunaita zogwe sisi kule kwetu, jitu zogwe zogwe. Sasa unaona, yani roho unaweza ukailea, lakini kupitia masala hayo si sawa. Hii dini bi akhlaqi rasul, kuna wakati ni ushujaa, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kutabasamu, kuna wakati unatakiwa unune, kuna wakati unatakiwa upige, na yote ni hikma.
Sasa kama tabligh, maana mtu ukuta ajilazimisha kulia, pia wanaona ile kulia machozi kutoka kuna athari. Yaani hana kilio kwa sababu kulia ni kitu automatic. Au sio? Kuna vitu mnaita reflex, sio condition, vitu gani mmevisahau siku hizi. Lakini kulia kuna mambo yanaweza kuta tukajua na unalia. Sio kama kulia wajilazimisha. Sasa mtu anaweza kuta ajilazimisha kulia. Nini wanatafuta? Wanasema wanatafuta hizo akhlaq kwa mambo fulani. Si sawa. Tumeelewana? Naam. Wa hayatuhu sallallahu alaihi wasallam suratun akhlaquhu, suratu akhlaqihi, na maisha yake ndiyo sura ya tabia zake. Faqad kana yasumu wa yuftir. Kuna watu walikuja, bwana, mimi nitafunga milele. Kuna wengine wakasema hapana, mimi sitolala usiku. Wale watu walikuja kwa bwana Mtume sasa. Wengine sitooa. Bwana Mtume alikuwa kana yasumu wa yuftiru wa yanamu wa yaqumu, na alikuwa akilala na akisimama usiku, yani hasimami tu usiku mzima. Wayatazawaju nisaa, na alikuwa akioa wanawake. Na ndio maana utawa utauona ule utawa, ile tasawuf ipo kwa baadhi ya mashehe na ipo kwa baadhi ya mapadre, wale wanaojifanya hawaoi. Mapadre, masista hawaoi wala hawaolewi. Ndio hiyo sufism hiyo imewaingia. Lakini mwisho wanalaiti vijana wa kiume. Utaramba dawa gani? Eti mzee Ruka, wewe mtu mzima umeshabaleghe, hutaki kuoa, hutaki kuolewa, kuna dawa gani utameza? Utajifanya mjanja, kumbe sister na padre na faza wana mambo yao usiku. Hapa tuepuke mimba tu basi, lakini yote afanywe usiku. Kimya ukiona sister brother, hakuna dawa, hakuna dini hiyo kama mimi sioi. Mwanamke atashuhudisha kweli kuna madhila katika ndoa na kuna raha zake, na ndio ibada. Sasa hiyo ukaona ukae tu umuongo, labda kama kuna sindano ukapigwa kwenye zakari, shughuli yako ishe sawa. Tunaelewana? Kwa Mtume alikuwa akioa alayhi salatu wasallam, wa yasduq idha hadatha, na alikuwa anasema ukweli akizungumza, asemi uongo. Wala yukhalifu idha wa'ada, na alikuwa hakhalifu. Wala yukhlif, alikuwa hakhalifu anapotoa ahadi ya kitu, hakhalifu. Wakana idha ata al-ati la yumayizuhu baina ashabihi, na alikuwa akija mtu mwenye kuja yoyote hawezi kumpambaunisha bwana Mtume na masahaba zake, hawezi kumtofautisha na masahaba zake, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Yani ukija katika majlis ukimkuta huwezi kujua huyu ndio bwana Mtume, huyu si bwana Mtume. Kwa utajua tu kwa sababu sura yake ni yule pale. Sijui mmeelewa hamjaelewa? Yani namna tabia bwana Mtume ilivyokuwa bora. Sio kwamba ukija bwana Mtume yeye ndio mwinyi kaekewa masofa kaelemea mwinyi mkubwa, wengine mmekaa mmepiga magoti kidhalili. Kama mambo ya tasawuf, wali na khalifa ni bwana mkubwa, mkono utauweka chini ukauchukue, unyanyue, ubusu, ufishe. Na ukitaka kumsalimia upige magoti, utembee kwa magoti. Bwana Mtume Yesu sallam alikuwa very simple kwa lugha nyingine. Akaa na masahaba zake, aidha akaja wamekaa, akakaa katikati. Mpaka walikuwa wanataka kumtafutia baadhi ya vitu. La, bwana Mtume kawaida tu. Hivi ndio ilikuwa tabia zake. So mimi bwana hapana. Yaani hapa hata mtu akija hajui kama shekhe. Sote sawa tu hapa. Sote tumevaa kanzu, sote kofia, sote tuna ndevu hapa. Sasa nitajulikanaje kama shekhe? Kwa hiyo uwekee kidogo sehemu yako hiyo juu juu kidogo. Au sio? Bwana Mtume alikuwa huwezi kwa ile tabia yake ilivyokuwa bora kumtofautisha. Wama kana fi hayatihi riyadhati sufia, na hakukuwa katika maisha yake riadha za kitasawufu za watu kukaa masahaba wakaenda mapangoni huko, au mtu akasimama usiku mzima yeye kakaa tu kafumba macho. Watu walikuwa wakisimama wanaswali na roho zao zikawa bora kwa ibada. Naam, usiku ni wakati bora kwa ibada za kisheria, sio masala ya tasawuf. Na elimu haipatikani kwa kukaa ukafanya adhkari zako kwa wingi ukapata elimu. La, elimu Yani takwa ni sehemu ya kufikisha katika ilmu, lakini uko na misingi ya kusoma. Wama yattaqillaha yaj'al lahu makhraja fattaqullaha wa yuallimukum Allah. Mcheni Allah, Allah atakufundisheni, lakini si maana ukae hutaki kutafuta misingi ya kusoma. Na wale wanaoshiriki katika ilmu unaona kadiri unavyozidi kufanya ibada ukasoma usiku kuna mambo unaona unafunguliwa. Na kuna watu unaona wanasoma siku zote, lakini kama vile alima juu ya maji. Kama ni sura ama aweza kahifadhi mwezi mzima, kila siku agonga kama gea trekta. Nini? Maskini maasi. Japokuwa asoma, lakini kuna vitu vinasababisha ilmu yako ibarikiwe. Lakini sio kwamba hutaki kusoma ukae darwesh wewe. Wewe unaamini tu kwamba na siku hizo wana tasbihi za kisasa, mkuta tu utakafumba macho. Bas baada al-asr mpaka magharibi yupo kakaa. Toka hapo subuhi basi yeye ni hivyo. La, hakukuwa na riyadhati sufia wala fanaa alwujudia. Fanaa alwujudia, haya maneno kidogo jamani ya kisasawuf. Wanasema hiyo yenyewe inaitwa ni suqut, fanaa ni suqut al-awsaf al-madhmuma. Lakini fanaa ndio huko kumalizika alwujudia, ndio nilosema kwamba mtu anatoka beyond of the world, unakwenda mpaka unamalizika kabisa, unakuwa yani wanasema kama vile kila kitu ni kitu kimoja. Kuna mambo magumu magumu maelezo yake, lakini wenyewe wanajua. Na ndio mwisho wa tasawuf wanaamini kila kitu ni nini? Kila kitu ni Allah. Yani ulimwengu wote kila kinachopatikana ndio Allah. Kwa mwisho anaheshimu kila kitu. Simu anaishika kama vile kamshika Allah. Kila kitu yani. Subhanallah. Nyinyi mnaona kama vile vitu vya mchezo unacheka, lakini wanaoingia huku wanajua. Kwa mwisho mtu anaona pia yule mwanamke asimue, kwa sababu kama akimuingilia atakuwa kama vile amuingilia Allah. Nafikiri wamefikia mbali, wamefikia padogo, parefu, wakajitesa maskini. Wamejitesa. Wamejitesa. Wala ghiyab washuhud, wala ghiyab, ghiyab ndio kupotea. Washuhudi si masala ya kushuhudia, ikakuna vitu unaviona wenzio hawaoni. Na kipindi kingine lini? Kipindi mmeweka baada ya Isha. Isha hamna kipindi. Ha? Kwa hiyo hapa inabidi kesho labda mseti kesho patikana japo lisali moja tumalize. Tushazungumza wale wanaorekodi imefika muda gani katika rekodi zenu, mtizameni muda sababu tena tushazungumza masaa matatu leo tumalizie kiatachosha. Tujue ni muda wa kuzungumza mpaka sasa ni muda gani tumefikia. Saa 1:30.